Unapoanza kusema kwamba hii huduma ndio niiache, hakuna malaika wa giza amekuja hapa, ni nyoka mwenyewe. Anataka uhakikishe kwamba huduma hii umeiacha na hautahubiri kwa jina la Yesu. Anaweza kufanya mpaka ukajitenga na imani ukaenda kufanya vitu vingine. Ni kwa sababu gani? Amekuja yeye. Na wanasema baada ya shetani kuondoka, wanasema malaika wakamhudumia Kristo. Kwa hivyo nisikilize, kama unaandika, malaika humhudumia mtu akishatoka jangwani. Sio akiingia jangwani. Akishafanya nini? Akishatoka jangwani, alafu malaika wanamhudumia. Na wengine hawajawahi kuona pengine huduma za malaika kwenye maisha yao. Naomba Mungu akusaidie uone malaika wanavyofanya kazi. Sababu unajiuliza sasa malaika wao wanafanyaje? Sasa mimi usinisumbue kuniuliza sana. Naomba Mungu akutokee, akupe neema ya kukutana na hivi vitu, kwamba malaika wanafanyaje kazi kwenye maisha yako. Wakamhudumia Kristo. Kwa hiyo malaika wao wanakuja baada ya safari ya jangwani. Majaribu yakishaisha ya jangwani, malaika wanakuhudumia. Naye Kristo akawa, baada ya hapo Kristo akawa maarufu. Haya, nisikilize vizuri. Ameingia jangwani, amemaliza maombi ya siku 40, akasikia njaa, akajaribiwa. Kwa habari ya ibada akajaribiwa, kwa habari ya mahali pa ibada akajaribiwa. Baada ya yote, shetani akamwacha kwa muda, malaika wakamhudumia, na kutoka hapo wanasema akawa maarufu Kristo. Kwa hivyo umaarufu unakuja baada ya jangwa. Wengi waliotafuta umaarufu kabla ya jangwa wameishi kuwa matapeli wa Injili. Ah, Jesus, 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 Jesus. Jana wangu alikuwa ananiuliza hapa, baba, mbona wewe umekakamana Injili kali namna hii kwa mazingira haya nini? Nikamwambia nilishapita huku, sasa niko hapa. Ni lazima nihubiri Injili hii bila kubadilisha. Na hakuna kinachonisumbua, sisumbuki na kula na kunywa wala nini. Hicho hakinisumbui. Nasumbuka sasa hivi na watu kuokolewa na kuingia kwenye uzima wa milele. Ndio kazi yangu. Kwa hivyo siwezi kusumbuka na hivi vitu vingine kwamba oh, si imekuwa ikawa ikaenda. Nasumbuka tu na kitu kimoja, kwamba nafsi ngapi zitaokolewa siku ile Yesu akirudi. Nitampa hesabu ipi ya Tanzania na mataifa mengine? Hiyo ndio kazi naifanya sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaniambia huna wasiwasi. Mimi sina wasiwasi. Mimi kazi yangu ni kuja kuomba hapa, kuandaa ujumbe na kuwahubiri watu. Hakuna kazi naifanya zaidi ya hiyo. Kwa sababu gani? Ni lazima uelewe kwamba baada ya jangwa, hapo ndipo umaarufu unakuja. Watu wengi ambao walianza kutangaza umaarufu huku wanaingia jangwani wameharibika mno. Anataka awe apostol mkubwa haraka haraka, anataka awe mtume, anataka sijui awe nabii, anataka awe mwinjilisti, awe mwalimu, asikike Tanzania, awe mwimbaji maarufu, atoe CD haraka. Wote hawako vizuri mpaka leo. Ni kwa sababu ukikosea utajitangaza wewe. Mbona hamjanielewa? Hamjanielewa. Unajua ni makosa kujitangaza, si ndio? Ukianza kuingiza umaarufu wakati upo unatengenezwa, utakuwa mbovu sana, kwa sababu umekosea taratibu za ufalme. Wangapi mtasubiri Bwana awatangaze mwenyewe? Bwana awatangaze. Unajua kuna watu wanafikiria sana, eti sasa Bwana, mbona muda umeenda? Mbona mpaka sasa hivi sijafika Star TV, sijafika Channel 10, sijafika sijui nini ITV na nyingine ile inaitwaje? Agape Television. Mbona sijafika kwenye redio zote? Mbona sijasikika? Sasa wewe ungeniuliza na mimi nimebeba ujumbe wa taifa, na mimi ningesemaje? Kwamba sasa taifa nitakalo niliponye, na hapa nipo Usagara kijijini hapa. Unaponyaje taifa huko Usagara kijijini? Basi ujue kwamba na mimi sina shaka siku ikifika kutangazwa, wala hautaniandikia barua ya kutangazwa. Atanitangaza Mungu mwenyewe, kwa sababu anajua wakati wa kumaliza vita hii. Nikwambie ukweli, umaarufu unakuja baada ya mtu kuwa amekamilisha jangwa na malaika wamekuja kumhudumia. Nisikilize vizuri hilo andiko la malaika kumhudumia. Soma Waebrania 1:7. Soma haraka kwa Kiswahili. Waebrania 1:7. Nataka nizungumzie malaika kumhudumia mtumishi wake au kumhudumia Kristo. Soma kwa Kiswahili kwa haraka sana. Hapo ulipo soma haraka. Waebrania 1:7 inasema nini?
Na kwa habari ya malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Fanya malaika wake kuwa nini? Pepo. Kiswahili inaitwa spirits, roho. Nisikilize vizuri. Kiswahili kinasema pepo, Kiingereza kinasema spirits. Watumishi wake wanafanywa kuwa miale ya moto. Hebu nisikilize vizuri sayansi yake. Sayansi yake iko hivi. Wewe mtumishi wa Mungu unabadilishwa unakuwa miale ya moto. Tunatoa mfano wa Petro. Amen. Aliweza kuponya viwete na wagonjwa wa kila namna kwa kivuli chake. Dalili kwamba alibadilishwa akawa miale ya nini? Ya moto. One. Alafu baada ya kubadilishwa akawa miale ya moto, mnakumbuka matukio ya kuwa gerezani. Alipelekwa watu wakaomba na huko wakatoka wakufunguliwa na nani? Nani aliyemfungua Petro kutoka gerezani? Duniani. Mnasoma Biblia? Basi naomba mtu anijibu. Nani aliyemtoa Petro gerezani? Nani aliyefungua gereza? Malaika, si ndio? Simoni unasemaje? Ni Mungu, malaika? Watu wa Mungu, naomba muwe darasani vizuri mnielewe ninachozungumzia. Kwa sababu haya mambo tunayozungumzia, mkitaka kuwa watumishi mjue ni sehemu ya. Mwache tuendelee tuone atafika wapi. Haleluya. Nisikilize. Petro yuko gerezani. Petro alikuwa tayari ni mwale wa nini? Wa moto. Maana aliweza kutakasa watu kwa kivuli chake. Maana yake kivuli chake kilibadilika kawa Mungu. Number 1 hiyo. Number 2. Akiwa gerezani, mmesema aliyemfungua ni nani? Aliyemfungua gereza alikuwa ni nani? Malaika, si ndio? Sasa niulize swali. Umeelewa kwamba mwale wa moto ili utolewe gerezani ilibidi aje malaika kufungua malango? Umeelewa hilo? Kwa hivyo ina maana kwamba huwa anageuza malaika wanakuwa pepo au roho, na wale malaika ndio wanawatumikia watumishi wake. Haya, haya. Naona hilo watu hawajakubali bado. Hebu niwaulize swali. Pastor, umeelewa? Yaani wewe Pastor Zakaria unabadilishwa unakuwa mwale wa nini? Mwale wa nini? Maana yake unaweza ukawa unaongea maneno madhabahuni, watu wanaungua na wanapona. Wanaungua kabisa kiroho, mioyo inateketea na unasikia mtu magonjwa yanatoka sijui nini, yani wana hivyo. Alafu kukiwa na jambo la kufanya linalokuhusu wewe, malaika wanaenda wanatekeleza badala ya wewe mwenyewe. Maana yake ni mfano, unahitaji fedha kwenye huduma kuendesha huduma ulionayo Tarime, sawa? Na watu wa kanisani huenda hawatoi hiyo fedha ambayo itakayofanya hiyo kazi. Kwa sababu ya kuwa wewe ni miale ya moto, Mungu ameweza kutuma malaika kutokana na maombi unayoyaomba. Bwana, ninaamuru sasa wakati huu fedha zipatikane kwa ajili ya kazi yako kwa jina la Yesu. Na usihi sana. Wakati una malaika kuomba, anaweza kutuma roho, malaika wakabadilishwa kuwa roho, wakaanza kusema na watu, waanze kutuma pesa kwako kwa sababu ya kazi ya Tarime. Oh Jesus. Hawajaelewa nimesema nini. Inaitwa roho kubadilishwa kukutumikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mnaelewa nazungumzia. Na lazima tukue tufike huko tunakoenda huko na kuzungumzia. Hatuwezi kuendelea tu kuwa watoto, hatujui malaika wanafanya kazi gani, hatujui malaika wa vita anafanya kazi gani, mpaka unapigana vita mwenyewe mpaka Yesu anarudi. No, lazima ufike mahali ujue kuna wakati unaweza ukaamuru kwamba na malaika washuke Tanzania na wafanye kazi hii pamoja na mimi. Na ukishasema unasikia mikoa inatikiswa, kwa sababu malaika mmoja anaweza kusimamia mkoa mmoja mzima na akamaliza kazi akaondoka. Malaika mmoja tu. Hata hivyo pia lazima maombi yabadilike wakati mwingine. Unaweza kuingia kwenye maombi na ukatumia malaika kufanya kazi ya Mungu. Haya. Wangapi mnaogopa hiyo naizungumzia? Wangapi mnasema tutafanya sasa? Unaweza kuwa unasii, bwana unakusii tu mpaka nakuuliza, haujui kuna nyenzo? Hivi Vita imefika hapa, hautakiwi kupigana. Amuru sasa. Mtumishi mmoja nikupe mfano, anaitwa Idahosa, alishafariki. Watu wakavamia kanisa lao la kijijini. Sikiliza. Kama mko kwenye ibada hivi, na walikuwa wengi ni wanawake, wakawabaka kanisani. Wakabaka wanawake wakiwa kanisani. Alafu wakaondoka. Idahosa akapigiwa simu akaambiwa, man of God, mtu wa Mungu, mjumbe wa Bwana, watu hawa wamebakwa tena kanisani, kanisa la kwenu kijijini. Idahosa akasema, hawajajua kuna Mungu. Unajua kuna watu wanatumika alafu wanajua kuna Mungu. Na kuna wengine wanatumika lakini hawajui kama kuna Mungu. Na ndio maana vita nyingine unanyamaza, wanapigwa watu mpaka wanafika kwenye mstari wa mwisho. Kilichofanyika ni hiki tu, alisemaje? Sawa, nimesikia. Akaenda madhabahuni, akapanda madhabahuni, akachukua Biblia akaishika hivi. Alafu akasema, Bwana Yesu, wewe ndiwe mfalme wa wafalme, ndiye Mungu wa mbinguni. Na yule aliyempa taarifa ameshampigia simu akamwambia, nisubiri dakika chache utaona kitakachotokea kijijini huko. Alipokuwa ameshika Biblia akasema, kuanzia sasa Bwana wangu Yesu, ninaamuru malaika wa kuchinja waingie kijijini. Sio wa kukata, kuchinja waingie kijijini, na kila aliyebaka asiishi. Sasa mtaniambia huyu alikuwa hana rehema. Tuachane na hayo mambo, hata Elia alifanya. Unanielewa kweli? Wewe cheza alafu niseme Mungu akukata na kukata. Huwezi kunihukumu na sitaenda jehanamu. Unielewe vizuri. Hakuna jehanamu hapo. Tena nitaingia live mbinguni, utanikuta nimeweka karibu na Yesu. Tunaangaliana. Usifanye mchezo na ufalme. Kuna wakati mwingine tunachezewa, kanisa linachezewa, utafikiri ni mahali pa kutaniana. Kuna wakati mnachezea huduma mtafikiri ya kwenu. Kuna wakati mnachezea watumishi wa Mungu kama vile vitoto vichanga vinavyonyonyeshwa. Wewe, kuna gharama imelipwa na tumetengenezwa mpaka tufike hapa tulipo. Ulete utani unapigwa vizuri, tena vizuri sana, na tunapata haki kwa Mungu na wewe unakwenda jehanamu. Usilete utani. Siku moja askofu mkuu akawa ananiambia kwamba na watu hao watakiwa wajue kuwaheshimu watumishi wa Mungu aliye hai. Hii lazima ijulikane. Hauwezi kuwa wanatania tu ni kama vitope vitope. Hey, akasema sasa waende. Anasema alipotamka haikuchukua dakika 10, walisikia kilio kijijini. Wanaume wote walichinjwa na hawakuona mtu aliyewachinja, walikuta wamechinjwa kabisa, wameanguka, damu zinatapakaa. Malaika alienda kuchinja mchana, kwa sababu mtumishi wa Mungu alitumia roho zinaitwa malaika zikaenda. Kwa hivyo mtu anaweza kusimama hapa na akasema kwamba ninaamuru roho malaika wa Mungu washuke usagani. Yeyote atakayepigana na kanisa la Mungu akutane na Mungu. Akimaliza kuongea wanadondoka mmoja baada ya mwingine. Lakini huwa tunazuia, tunajificha, tunakuwa wakubariki sana kwa sababu tunazuia mauti. Unisikilize. Ni hekima yetu watumishi wa Mungu kuzuia mauti na kuruhusu uzima. Usikilize vizuri. Ndio maana aliwaambia mitume, nimewapa mamlaka, mtakalolifunga litafungwa, likifunguliwa litafunguliwa. Na akamwambia Petro, nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Maana yake kama unafungua ufalme wa mbinguni, unaweza ukamzuia mtu kuingia na ukamruhusu kuingia. Ni mamlaka ya watumishi wake, sio malaika. Huwa tunajizuia, tunajibana tu, tunakuwa wapole, wanyenyekevu, tusioongea kama wakina Elisha. Anasema upaa wa upaa. Si mnaelewa? Tunaonekana kama hata nywele zangu zote zilivyo za kizamani zamani, kama katani katani. Tunakuwa tunaenda kama nywele za katani katani, unasema wao wamechanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa, tunaficha makucha. Tunaficha mamlaka yetu, tunaficha tu, tunaficha, tunasema hata tutulie, tusije tukamalizana na watu. Tunaweza kufanya chochote, chochote katika dunia hii. Unaweza kuamuru kwamba nchi hii, na kwa sababu haielewi, Mungu naamuru sasa pigana na nchi hii. Na akapiga nchi mwanzo mpaka mwisho. Anaweza, kwa sababu anatuma tu malaika wanafanya hiyo kazi. Ila tunafanya rehema ya Mungu mwenyewe. Tunabaki kwenye ile tabia ya ni si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Tunabakia tu hapo. Wanatutukana tunasema Bwana wasamehe, au tunanyamaza kama hatuelewi. Ndicho tunafanya kibibilia. Tunajizuia kumwaga damu kwa namna hii. Lakini usikilize, watumishi wa Mungu wanabadilishwa kuwa miale, alafu malaika wanafanywa kuwa pepo wawatumikie. Hata eneo la fedha hivyo hivyo. Uje ujifanye kanisani kwamba mimi nisipotoa kwenye hili kanisa sijui litakuwaje. Ondoka na pesa uende. Usilete mchezo.
Mungu. Nawaka moto. Usilete mchezo. Eti hii huduma nisipoleta pesa huko. Wewe unamsupport Mungu, unaweza? Hii vyombo havijanunuliwa na watu kutoka hapa ndani. Msikilize, hii vyombo havikununuliwa na watu kutoka hapa. Alisema na watu mikoa mingine, sio hapa. Kwa hivyo anaweza kufanya chochote wakati wowote. Ni mamlaka yetu kujua namna ya kutumia neno hili. Unaweza kaamuru kuanzia sasa hii roho isiyokubali njia hii isitende kazi kwenye madhabahu hii, imekuishia hapa. Malaika wanamnasa huyo mtu, wanatupa nje kama junia. Au kuanzia sasa malaika aletaye neema ya aina fulani ashuke hapa. Unashangaa inaanza kusambaa kama ina mvuke mvuke mvuke. Kuna vitu vinafanyika. Tatizo linakuja hapa, huwa hatutumii hayo mamlaka sana. Tunaenda tu kwa kumwambia Yesu fanya, Yesu fanya. Lakini tukiamua kugeuza kwenda kwenye malaika, na ukitaka kujua vita vikuzunguke, tumia malaika, utaona watu wengine wataumwa mpaka wakome. Wataumwa tena wakuite waje hapa kama wamebebwa kwenye machela, sijui wanasema kama wale wachezaji waliokanyagwa miguu. Waombee ndio waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnapenda niendelee kueleza hii? Ha? Malaika wakafanya nini? Wakamhudumia Kristo. Alikuwa na njaa. Sasa mtaniambia walifanyaje akala? Kwa sababu hakubadilisha mawe yawe mkate ale. Alikula wapi? Utaelezwa baadaye. Ina maana baada ya hapo ilibidi wamwelekeze apite nyumba fulani hapo Israel aende kula, maana alikuwa na mwili. Najua utasema amen, maana unasema haijaandikwa, lakini kama unajua kiroho, maana yake tafasiri yake iko hapo. Walimhudumiaje katika chakula? Anaweza kukamata watu Jessica, umefika Sengerema mjini, sio? Watu wengine hawakuelewi. Akakamata mtu amefika Sengerema mjini, ana duka lake kubwa na kila kitu. Na akasema, "We pastor, hujawahi kumuona. Njoo hapa." Unamwambia nini? Simama tu kwanza. Anaenda kwenye drawer, anachukua pesa na kwambia hii nenda utumie chakula. Anakupa 600,000. 600,000 ni ya chakula. Hapo unauliza hii 600,000 ya chakula tena? Chakula cha 600,000 ni nini hiki? Na hutauliza swali, unaenda nyumbani kwa amani. Yeye anabaki alafu anakuwa anatetemeka, anatetemeka. Nani anamtetemesha? Kuna roho imemkamata huyu mtu afanye hii kazi. Na nitakiwa tukue kiroho mpaka hapo. Ndio maana Pastor Zakaria nilikuambia, uliniuliza maswali mengi sana jana kwamba wewe mbona unaonekana tu mtu wa ujasiri au yani au kama huna tatizo. Na sinalo hata sasa. Kwa sababu tuna mahali ninaona tu Mungu yuko hapa. Kwenye maturubai Mungu yuko hapa. Ukitaka kujaribisha. Unaona tu makaratasi hapa. Jaribisha uone. Walishakuja nikiwa naomba hapa. Akaingia na kiwiliwili. Akaacha mwili nje hapa. Nilikuwa nimelala hapa naomba. Nikamsoma anavyofanya kazi, akasema okay sawa. Kuanzia leo ninakuamuru uache uchawi na hutakuwa mchawi tena. Na nikwambia huyo iliishia hapo kuloga. Iliishia hapo hapo. Hatakuwa mchawi tena. Kwa nini? Nimemfunga. Lazima ujue kutumia mamlaka haya. Wanasema wakamhudumia nani? Kristo. Na ukisoma maandiko wanasema, hebu soma, nasema mambo yangu. Soma mstari wa 14, 14. Hiyo Luka sura ya ngapi ilisema? Sura ya 4 mstari wa 14. Inasema nini? Yesu hakutangazwa akawa maarufu.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Unasikia habari yake Yesu ikaenea kote nchi za kando kando, sio nchi kijiji kimoja, kote. Ukishaondoka jangwani wanakutangaza malaika. Mwangalie mwenzako mwambie nimeelewa hii nimeshaielewa kabisa. Hii tayari. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wakamhudumia, na kuanzia hapo taarifa zikaenea kila eneo kwamba Yesu ndiye Mwokozi, ndiye anayeokoa watu, anaponya watu. Taarifa zikaenda kila mahali. Nini maana yake?
Baada ya jangwani, umaarufu ni lazima utatokea. Na umaarufu hautangazi mwenyewe, malaika wanafanya kazi yao. Unakuta mtu anakuambia mtumishi tukupeleke ile, anakupeleka. Mtumishi tufanye hiki, anakupeleka. Mtumishi twende mjini tutafute vyombo, anakupeleka. Nini kimetokea? Malaika wamezagaa kila kona. Na ukianza kuona malaika fedha zinaanza kuingia tu, mambo yanakwenda, ujue malaika wanashughulika na watu. Siku moja mtu akanipigia simu, ananiambia nilikuwa ninaomba usiku, Bwana akaniambia nikutumie fedha hii. Nikamwambia iko wapi? Naangalia kwenye simu usiku wa saa 8, nakumbuka mke wangu nikamwambia hii imetumwa na mtu alikuwa anaingia kwenye maombi wa kanisa lingine la Kipentekoste, sio hapa. Watu wa hapa hiyo hawawezi kufanya hiyo, lakini wa huko ameambiwa tuma hela kwa mtumishi wangu. Na siku hiyo Jumapili tulikuwa natafuta mafuta ya generator, nikaenda kununua mafuta, tukafanya ibada kwa vyombo. Kwa nini? Bwana amemwamuru mtu toa pesa, injili iendelee kwingine. Inatakiwa twende mpaka tufike huko. Sio kuishi kwa uoga na vidonda vya tumbo vinaanza kuota kwa sababu unahisi mambo yamekuwa magumu. No, panda kiroho, sawa? Ufike eneo la kuwa miale ya moto. Ukifika malaika wanahudumia tu maisha yako, wanahudumia tu. Hata wale wanataka kuoa na kuolewa, wewe paa rohoni vizuri. Mungu ataleta mtu tu kwa staili njema. Tena utashangaa. Sema amenipa mtu anayenifanana na ameleta mwenyewe. Hii habari ya SMS za mapenzi, nakupenda sana. Simniangalie vizuri, nasema haya mambo muelewe. I love you so much. Ting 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 ting. Hey, I love you so much. You know. Oh. Hiyo ndio bado mnatumia kwenye ulimwengu wa giza. Mashetani wale wale, wewe yule yule. Message za mapenzi ndio mnatumia kuoa na kuolewa. Si kweli? Ukishatuma message ya mapenzi unamvalia kanguo. Dada, ni kweli? Unavaa kanguo kanakuwa kanaenda hivi ili aone, na huku message ilishaingia. Unamchanganya kaka ya watu, wanakuja kutuambia Bwana amesema ni huyu. Wakati wanajua kilichoendelea, wanakuambia Bwana, huwa mnasema tu tumetamaniana au tumependana. Hivi vitu muhimu, sio mnadanganya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsemi amen? Basi vijana wa kiume na wa kike semeni Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema amen. Haya basi semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Wako rohoni mwa kwetu hawa. Wako kabisa. Hawatumii SMS wala nini? Hawa watu wako ni watakatifu. Pastor, unakuta binti anataka kuolewa na wewe inabidi atume message. Ajui njia ya kupita na anajua wewe ni pastor. Fikiria. Bwana Yesu asifiwe pastor. Ile sijawahi kukuambia nakupenda sana. Haya. Pastor mzima. Unatumia SMS. Na pastor naye kwa sababu naye hajakaa rohoni anasema haleluya. Ni vile na mimi nilikuwa sijaongea, kweli unapendeza. Imetoka hii. Anatuletea maaskofu, fungeni ndoa. Hii ni ya kwenu, fungeni ndoa, hakuna shida. Ni kwa sababu gani? Watu hawajafika kwenye eneo hili. Watu hawajafika kwenye eneo hili. Vijana mmesikia? Tuamini tu ukweli mmependana. Tuamini tu ukweli tumeamua. Maamuzi na upendo, si sawa? Hiyo ni Biblia, hamjakosea. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi na nini? Vijana semeni maamuzi na upendo. Semeni maamuzi na upendo. Hiyo nayo inafanya kazi. Tutakuja kujua mbele ya safari kama Mungu atahusika na ninyi au hatahusika. Ni ninyi wenyewe mtajua. Unajua fike mahali mpaka Mungu akuhudumie. Si mnaona Mariamu na Yusufu kilichotokea? Yusufu akasemaje? Nataka nikuache kimya kimya, hii mimba imetoka. Sasa mzee wa kanisa hakuja wala mchungaji, malaika akatoka mbinguni. Ah, Jesus, Jesus. Mngeshangilia basi kama mmeelewa nimesema nini. Eti nikuache siri siri maana sijui mimba imetoka wapi hii. Nani katuma? Mzee wa kanisa? Askofu alituma? Nabii mkuu? Nabii mdogo? Alituma nani? Nenda umwambie asimwache Maria. Kwa nini? Hii ndoa imeshasajiliwa mbinguni. Jesus Christ. Sasa ile SMS inasajiliwa kwenye dhehebu.
Nimewamaliza, najua wanawaza sasa tuanzie wapi. Ni hivi, unatubu, unanyenyekea, unamwambia Bwana nisamehe kwa SMS zote, ila nimeamua naolewa naye. Basi hiyo Mungu atakusikiliza kwa kesi hiyo, kwa sababu umeamua na umemwambia Bwana atakusaidia. Lakini hii unaendelea kung'ang'ana kwamba ni Mungu amesema, ni Mungu amesema, wakati unajua imeanzia wapi ikafika hapa, kesi itakukuta. Ilikuwa imesajiliwa. Sasa usimwache. Kwa sababu gani? Kuna ndugu wa Yesu mnajua walikuja kuandika nyaraka, si ndio? Kuna ndugu waliyekuja kusimama kwenye Injili, kwenye uzao wa Mariamu. Yes, Yuda alikuwa ndugu yake Yesu wa mwili. Kwa hiyo unaona kwamba mfumo mzima ulikuwa umesimamiwa na malaika. Mpaka wanaanza mahusiano, mpaka inakwenda kuposwa, sijui nini. Wote walikuwa ni malaika wanahusika. Kwa hivyo Mungu anaweza kuhusika na idara. Hapo ndio unasikia kwamba mtu amekuwa kiroho, alafu malaika wanamhudumia maisha yake yote yote. Mtu akija kukuua anakutana na malaika barabarani. Ah, Jesus. Pastor, hawajaelewa. Yaani sema Pastor Jessica anapita wapi? Hapo tunaua leo. Wakianza kwenda na panga kusimama barabarani, wanakutana na malaika. Naye anapanga kuliko za kwao. Anainua juu. Anauliza mnatafuta nani? Tunatafuta mchungaji mmoja hapa anaitwa Jessica. Jessica. Ah. Anainua upanga tena, alafu unawaka moto, wanakuwa vipofu ghafla wale mapepo, wale watu. Alafu wewe unapita hapo hapo katikati yao unaenda hivi. Uko tu kaa nami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada. Malizia. Alafu wanashangaa, wanakuja kuona baadaye ulishaondoka. Hii inaitwa malaika kumhudumia mtu. Kama mjayaona, anzeni kuona. Hizi ndio kesi. Hizi ndio kesi. Niongeze kidogo. Niongeze nyingine kidogo. Pastor, mdada anapanga kukuangusha kwenye zinaa. Anapanga. Sawa? Na anafanikiwa nusura ufe. Anafanikiwa nusura, sio yote, nusura. Anakufikia kabisa huyu hapa. Alafu akifika ulipo anasikia kichwani nda. Mbona hamjaitika nimesema? Anasikia kichwani kama kwamba kuna silaha lakini haioni. Alafu anasikia kichwa kinauma mpaka kwenye miguu chini. Anajiokota kama anachechemea, anaondoka mbio. Unajiuliza nani kamkimbiza? Malaika amempiga. Eti Yesu atusaidie basi. Kwa sababu naona kama wengine hawanielewi. Hii ina maana gani? Maana siku hizi unasikia pastor anaangusha na wadada wa kwaya, si ndio? Pastor. Yaani mpaka wanakufikia hakuna aliyewapiga. Mpaka unavua unatundika nguo hakuna aliyewapiga. Hii ina maana wewe ndio una shida. Watu hawana shida. Wewe ndio mwenye shida, pastor mwenyewe. Lazima mtu akuangalie mpaka na macho ya urembo bado hajaungua. Pumbavu. Mbona kama amnielewi, mnaelewa? Yaani unajua kuna vitu lazima uvielewe. Si. Eti mpaka wakamalizana kabisa. Hii ni kesi ya wewe mwenyewe. Binti mmoja kule Tanga, nilishamhubiri, nilishaongea naye. Alikuwa anasoma chuo cha Sebastian Clover University. Yeye alipookoka akaingia kanisani, mwinjilisti mmoja akamchukua kwenda kumpeleka guest. Mwinjilisti wa kanisani, mtu ameokoka, binti amekuja kanisani. Kumbe kuna watu wameokoka alafu wanaiva baada ya wiki moja, wameiva kiroho. Sio hawa ambao amevaa gauni mpaka miaka 60 hajaiva. Yaani anaiva kiroho wiki hii. Amekaa vizuri, anajua katiba ya ufalme wa Mungu, anajua utendaji wake, malaika wanafanyaje kazi, nguvu za Mungu, anaelewa neno. Yaani kwa muda mfupi sana. Sasa mwinjilisti akaona karembo nikazubaishe, nikapeleke kama ninavyopeleka makahaba. Yes. Nikuambie kilichotokea ili ufahamu mambo haya. Tuache kudanganya. Zinaa imeharibu kanisa kwa sababu halina Mungu. Halina Mungu. Huo ndio ukweli.